Mshambuliaji kuna wakati alikuwa anatumika kama kutokea pembeni katika career yake, lakini Dabo hususan baada ya kwanza kumtumia katika role ambayo anacheza sasa, amekuwa ni moja kati ya wachezaji muhimu sana. Yeye ndio ambaye anashuka chini kwenda kuchukua mipira kutoka kwa masenta back wake na kuanzisha na pia kubeat ile press ambayo wapinzani wanakuwa wanafanya. Ana ping passes kushoto na kulia, lakini long ball, kupick zile pasi ndefu nayo anakuwa ana hiyo ability. Kwa mfano alifungua kwenye mchezo wa Simba na Azam ambao ulifanyika CCM Kirumba, kama unakumbuka, goli la Prince Dube. Yeye Yahya Zayd ndio alichukua ile pasi kutoka kwa center back akatani na akamwona pasi kwa Msindo tayari yuko kwenye channel, akapiga mpira mrefu ambao Msindo akaenda kuukuta kwenye open space na akauburuza tu kwenda kwa Dube ambaye alikuwa kwenye clear chance na kuweka kamba. Kwa amekuwa anafanya hivyo mara kwa mara. Kwa kama Yanga pia watahitaji kuwa stop Azam, moja kati ya kazi ni kumstop Yahya Zayd asifanye hiyo kazi ambayo anaifanya, na moja kati ya watu ambao wanaweza kuzifanya hizo kazi ni Mudathir Yahya. Kwa Mudathir inawezekana akaamua kupick opponent, aidha ni Yahya Zayd ama Faisal. Kitu ambacho kwa Yanga wanapaswa kukiangalia kwa Faisal ni zile late movement zake ambazo anazifanya ndani ya box, ndio ambazo zimemfanya amekuwa miongoni mwa wafungaji bora mpaka sasa hivi kwenye ligi yetu, na idadi kubwa, 90% ya magoli yake amefungia akiwa ndani ya box, kwa sababu amekuwa ni late arrival ambaye anachelewa kidogo kufika kwenye scene za box na ana bounce kwenye zile nafasi ambazo mabeki wanakuwa wameziacha wazi, zile open gaps ambazo mabeki wanakuwa wameziacha wazi, ndio Faisal anazitumia kwa ufanisi sana kufunga magoli yake. Kwa hiyo ni kazi sasa kwa Yanga nao kuangalia kama wataweza kuzuia hiyo masuala. Mtu mwingine ni Kipre ambaye msimu huu amekuwa anafunga na kuassist vile vile, tayari yuko na assist 8, one of the dangerous players. Kwa hiyo itakuwa ni kazi dhidi ya Otola Kwasi yao ambaye atakuwa anakutana naye kwenye upande wake. Kwa hiyo it's either Kipre ataamua kubaki kwenye huo upande au atakuwa anafanya shifting kwenda kukutana na Kibabage sometime, lakini one of the best dribbler kwenye ligi yetu, Kipre yumo. Kwa msimu huu ameongezea kitu, sio tu machachari, amekuwa na hatari pia, kwa sababu anafunga na kutengeneza magoli. Anaongoza kwa kuassist. Kwa hiyo lazima watu wamtolee jicho, ndio hatari zilipo. Maanake Yahya Zayd, Kipre Junior pamoja na Faisal, hizo ndo hatari za Azam ambazo Yanga anapaswa kuziangalia.
Ni mechi ambayo inaenda kuanza takriban dakika chache kutoka sasa, na tutakupa update ya yote ambayo yanajiri katika mchezo huo ambao unawakutanisha Yanga pamoja na Azam. Azam akiwa ni mwenyeji katika mchezo huu wa leo.